A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara wa idha maridtu fahuwa yashfin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu wa Kiislamu, hatuna budi bado kumshukuru Mwenyezi Mungu, anatuwafikia mara kwa mara tunakutana. Wallahi ametupa neema ya afya, ndio maana tunakaa tunazungumza. Na afya ni jambo moja muhimu sana Waislamu. Afya inakusababisha kuitafuta pepo, kutafuta dunia yako. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, tumepata mashaka ya kila hali, mashaka ya kila aina, mitihani ya kila aina. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atustiri na aturudishe ruddan jamila ila sunnati habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, leo nimekuleteeni jambo moja kupitia ile ile miti ya sunna, zile dawa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbele yangu kuna kopo ya dawa inaitwa Jurhun Edsiyatun. Jurhun Edsiyatun. Haya ni majina mawili tofauti lakini yanaendana. Edsiya ni maradhi yenye upungufu wa kinga mwilini. Jurhun, tumefanya istinbati kutokamana na maradhi, lakini maradhi hususan ya saratani, maradhi ya ini na pamoja na kuongeza kinga mwilini. Waislamu, kuna maradhi siku hizi hata jina hayana, kila kukicha yanazuka. Kuna maradhi yakitajwa kila mmoja anasisimka. Mtu akisikia ukimwi, mtu akisikia saratani, kensa, na watu wanaondoka Waislamu, kila kukicha hali mbaya. Hayo maradhi sisi ni makubwa, lakini kwa vile ambavyo Mtume ametupromisi, si tunaweza tukasema si makubwa tena. Si makubwa tena, na hata dawa zake si twazichukulia ni za kawaida tu, si makubwa tena. Si makubwa tena. Maradhi haya Waislamu, tumechukua miti kadhaa tumeichanganya. Leo hatuko katika hali ya mudi ya kuchambua miti hii, kwa sababu tumesema tutakuja kutoa darsa kamili ili Waislamu wanufaike na hata wale ambao si Waislamu. Lakini watu tunataka wajue hizi tiba za Kiislamu biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo yule mtu ambaye ana matatizo ya kensa ya ziwa, kimeanza kipele kula Waislamu, basi masha Allahu taala hii dawa itamsaidia kwa kiasi kikubwa sana. Inatia huzuni Waislamu. Maradhi ya kensa ni maradhi mabaya. Siku miongoni mwa siku nakutana na mzee wangu mpenzi nikiwa katika hutuba yangu ya Ijumaa, la ansahu abadan, siwezi kumsahau milele mzee huyu kipenzi. Nikatoa hutuba ya Ijumaa, na baada ya Ijumaa kaniuliza swali ambalo swali lile lilisababisha msikiti mzima ukacheka na kufurahi. Afdalul fadail idkhalu sururi ala almuslim, miongoni mwa mambo mazuri kuingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu. Lazima watu wacheke. Atabassum. Kutabasamu ni muhimu, kwa sababu ukiwa una tabia ya kucheka na kutabasamu, kuna muscles 8 zinafanya kazi kwa wakati mmoja katika uso. Maana ya kutabasamu, aqalla dhihka wa ahsanuha. Maana ya kutabasamu ni nusu ya kucheka, na ndio kicheko kizuri. Lazima mtu uwe na kutabasamu. Na wanachuoni wanasema tungekuwa tuna tabia ya kufurahi na kucheka, hizi famasi zote zingefungwa. Lakini mastress yamezidi, maradhi yanazidi. Basi mzee wetu mpenzi akatusababisha kidogo tukafurahi tukacheka. Basi akauliza swali, nikamwacha kipindi kidogo. Baadaye mzee wetu mpenzi nikasikia ni mgonjwa, na baada ya kupata kukutana naye nilisisimka nafsi yangu, amepata kensa katika ulimi wake. Ilianza kama kipere tu, ikatafuna ukawa umepasuka ule ulimi.
hawezi hata kula. Niliingiwa na imani, nilikuwa mnyonge, na siku hizo Waislamu tukampatia dawa, na ile dawa hata kuinywa hajainywa. Siku hiyo ikawa ndio sababu ya umauti wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na dawa ile ikabidi kurejeshwa bila hata kutumika dawa ile. Kwa hiyo ni maradhi mabaya. Lakini si hivyo tu, pia tunaye mama yetu kipenzi wa Islam, Allah mjaze kheri. Ni yale maneno ya Waswahili wanasema vitu vizuri havidumu. Mama yule alipatwa na mtihani wa kensa ya ziwa na hatimaye ukamuondosha ulimwenguni. Sasa leo tunayo furaha kubwa, Sunnati Clinic, Saidaliyatur Rahman, chemistry ya Bwana Mtume Muhammad leo imepata kufuatilia vizuri yale maneno ya Bwana Mtume Muhammad, tukachambua na Allah akatia taufiki. Haya maradhi yanayoitwa kensa dawa yake hayana, Mtume unasemaje? Tukaingia katika jauhar, tukapata formula na hatimaye dawa hii imefanyiwa majaribio, inasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Hatupo katika kuipromo, lakini wallahi tudhaniane vyema, kila mmoja anidhanie hivyo. Tunataka kusaidia umma, na hizi dawa affect hazina, kwa sababu hizi ni dawa ambazo ni mfumo wa vyakula. Haba soda inaliwa bila hata ya kiwango, asali haina madhara hata iliweje, tangawizi haina madhara hata iweje, mdalasini hauna madhara hata iweje. Hakuna chemical, hakuna jambo baya. Na Sunnati Clinic pia vile vile imeepukana na dawa japo zinaliwa lakini chungu, kwa sababu inajua ina athari ya mafigo na kadhalika. Hizi ni dawa baridi kabisa, ni dawa ambazo Mtume kazielezea. Basi hii dawa, hembu na wewe tumia hii dawa, alafu mtegemee Mwenyezi Mungu. Sio Sheikh Othman ataleta shifaa, wala kopo hii ya dawa ndo italeta shifaa. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kaweka shifaa. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunatamani yule mtu ambaye amepata athari hii, basi inshallah aipate. Lakini pia kwa baadaye tuna future, kila mmoja vile vile apate pia elimu ya jambo hii. Sio kila siku ili uipate mpaka uje kuleta hapa sadaka yako na kuinunua, si lengo. Huu ni Uislamu. Na kama umepata kufanikiwa jambo usifiche, waeleze Waislamu wenzi wako. Insha Allah Waislamu wa Tanzania wote na hata wasiokuwa Waislamu, raia kwa ujumla, tunataka wapate faida, wanufaike, kwa sababu jambo hili lipo ndani ya nchi yao na hatimaye na nchi jirani na wao wauone neema ya Uislamu. Sisi tutajitahidi kuutambulisha Uislamu kwa everywhere, kila njia, mpaka watu tu appreciate, tuukubali Uislamu, tunaupromo Uislamu. Na kwa sababu ya Uislamu hatuwezi kukubali kuitambulisha dawa ambayo haina uwezo wote, haina nguvu yoyote. Tutakuwa tumeuongopesha Uislamu mbele ya jamii. Kwa hiyo kwa tiketi ya Uislamu na udhamini wa Bwana Mtume Muhammad na heshima ya Qur'ani, jaribuni kurudi katika dawa za kisuna, kwa sababu hizi dawa za kisuna hatujazisema sie, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikutakieni kheri njema, nikutakieni maisha mema, nikutakieni dua njema, na mimi pia msisahau kuniombea dua. Wajazakumullahu khair ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.